Nafikiri kipimo cha kwanza ulikipiga picha.
Eh,
30,000 kwa usafiri gani pale? Kwa gari au kwa gari ambayo inatokea hapa Mwakizega?
kwa gari. Eh,
Inatokea wapi?
Kalia.
Si ndio inakuja
Inakuja Kalia maana yake Mwakizega si nani hata hapo hujafika nani Ilagala.
Si ndio unapita Ilagala, si ndio?
Ilagala.
Ilagala unakuja mpaka okay.
Mm. Eh. Mm.
Una kitu gani cha kuniambia? Una kitu gani cha kujifunza? Kwa sababu nawe unafanya kazi za afya.
Mm.
Kuna swali unaweza ukaniuliza, kuna kitu cha kujifunza unaweza ukajifunza, kwa maana ya kutaka kujua au vipi?
Mhm.
Basi kama kipo nikupe nafasi uniulize.
Okay. Mm. Hapa kabla sijauliza swali, napenda kutoa shukrani maana nimeona mabadiliko.
Mabadiliko.
Nimeona mabadiliko. Mm. Sasa kwanza nilikuwa najiuliza ni meno au nini, mbona kila kitu nikiswaki damu nini
Kila ukiswaki damu.
ya damu nini eh, nikabadilisha dawa, wapi tena.
Kila ukiswaki damu.
Sasa ndo hivyo baadaye so nikapima.
Ndio ikagundulika ni positive.
Tena siku niliyopima bosi naye kafanya katangaza kuna tarehe 20 tarehe
Kwa nini watu wana tabia ya kudhalilishana sana? Ni kwa sababu gani hasa?
hata sijui sasa ndo ameamua Yesu ndo bosi.
Ili iweje sasa? Okay, wewe ndio bosi, umeshamtangaza mtu, nini faida unapata?
Nikapata faida yote.
Ni kumdhalilisha mtu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi.
Ndio ndio hivyo.
Na kitu kizuri ni kushukuru. Unajua pesa ni kitu kinapatikana na kinapotea, hakipatikani. Lakini unapomshukuru mtu unamtia moyo, unamtia moyo, na Mungu anapenda watu wanakushukuru.
Mm. Ndio.
Sasa nikupe fursa ya kuuliza maswali, lakini kabla ya maswali, ile picha ya kwanza iko wapi? Ile kipimo ulipiga?
Hii hapa.
Nzuri. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa kuna
Sijui saa 5 na dakika fulani,
haya, saa 5
sijui na dakika 12 muda ule.
dakika 12. Haya, saa 5 na dakika. Umetumia kwa muda gani chai hiyo ambao umekunywa kwa muda wa au kutizama saa ukanywa kwa muda?
Manake pale nimenani ilikuwa saa 7 na dakika 4 ndio nimeanza kunywa.
Umeanza kunywa. Na saa hizi saa ngapi?
Nikanywa saa 8:42.
Saa hizi saa okay.
Mm.
Haya, piga picha na kipimo cha saa 8:40. Kwa jumla ni dakika ngapi umetumia?
Mm. Hadi sasa hivi tuseme kama dakika 45 tu.
Haya, nenda Kigoma ukiwa negative. Ndio faida ya kukaa na Msigwa.
Ni faida.
Haya, kama una maswali nikuruhusu ulize maswali matatu, tuende hatua nyingine.
Mm. Mm.
Swali langu sasa tuseme nani maanake pindi nilipoanza nani huduma hii unaambia utatumia kwanza nani mwezi na wiki 2, si ndio? Baada ya hapo miezi 3. Na baada ya miezi 3
Baada ya miezi 3 itakuwa ndo forever tena. Kama utabahatika kupata hiyo tutakayoitoa chanjo au kubahatika, ndo jilinde sasa na mahusiano. Unajua usiumwe na mbu tena. Usiumwe na mbu tena. Na lazima kuwa kuna muda. Sijui, kila mtu na mtazamo wake. Kumpenda mtu sio kukutana naye tu. Unaweza ukampenda mtu ukachukua muda kidogo mrefu, kwa sababu sasa kama mkishindwa kukutana ina maana hamtopendana tena. Ni swala ambayo kichwani inakuwa hiyo. Nafikiri mngeipa nafasi. Mpa nafasi mtu miezi 3, miezi 6, umejiridhisha basi. Na bahati mbaya kipindi hichi kigumu sana, kwa sababu unajua anayekupa usimfikiri ni mpumbavu.
Sio mpumbavu.
Nchi nyingi za Afrika ziliwafikiri wale watu ni wapumbavu. Alafu mbaya zaidi, wakati wanapewa hawakuwa na njia mbadala. Wao waliamini tutapewa tu. Sasa kumbe yule anayekupa anaweza kana mawazo mengine. Sasa polio nasikia wamezuia, malaria wamezuia, sio nini wamezuia. Sasa inalazimika aidha wakubwa wenyewe wanunue wawape wagonjwa wao, au wagonjwa wanunue waweze kutumia. Yote haya inawezekana kwa kweli. Kwa hiyo lazima mtu uwe makini. Umetoka Kigoma, kutoka Kigoma mpaka hapa 80,000 unasema. Kutoka huko wapi umesema Kalia mpaka Kigoma mjini 30,000, 110,000.
Kaya hadi 30,000. Ndio.
Kwenye kiwango cha mshahara umeshapunguza ambayo imekwenda kwenye afya.
Ndio.
Utatoka Dar es Salaam kurudi tena Kigoma
Ndio.
100,000, 220,000.
Sijalala.
Haujalala, hujala. Sasa ukilifikiria hilo, utamuona mtoto wako kavaa suruali tu macho akakutoka. Hapana, utasema hebu niende taratibu. Kwa hiyo umakini unatakiwa, yaani lazima udhibiti hisia zako.
Sasa.
Ukishindwa kudhibiti hisia zako, ndio inawezekana ukaingia kwenye magharama ambayo hayana msingi yoyote. Kwa ni vizuri kujikinga, ni vizuri kumkinga mwenzako, ni vizuri kuvumiliana. Kuna mambo yanakera, lakini unabidi uvumilie, kwa sababu nje ya hapo ni changamoto. Kwa sababu wewe mwenyewe umesema unafanya kazi kituo cha afya, unaona mgonjwa hawezi kugharamia, na sio kama kweli anadanganya. Watu wana maisha magumu. Kuna watu wana maisha mazuri, lakini kuna watu wana maisha magumu sana.
Maisha magumu.
Kwa hiyo lazima uwe makini. Kama kuna kingine niambie, maana leo nimechelewa kweli, saa 8 bado nipo ofisini. Kama una swali lingine niulize, kama huna tuagane. Ushauri wangu mimi, ungeondoka na dozi moja. So hivi ni baada ya miezi 3 tena, ili usimisi ndani ya miezi 3, alafu Mungu atukutanishe. Mimi mwezi wa 6 nitakuwa mkoani Kigoma, Mungu akipenda, na safari ya kwenda Mombasa, na safari ya kwenda Zanzibar, na safari ya kwenda Iringa, alafu nitaenda Kigoma.
Ndio.
Nikirudi nitazunguka zunguka mikoa kadhaa, alafu nije Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo kama una swali tafadhali niulize, muda nao muda umekuwa sio rafiki.
Muda sio rafiki.
Kama hakuna ni ile ile tu.
Dozi ni ile ile. Kwa malipo ni yale yale.
Ni yale yale.